Yep, Gawaza Fresh Food. So hii ni small company ambayo nadili nayo mimi mwenyewe Gawaza, lakini bado haijawa registered. So kuna vitu vingi sana vinahusika. Naitwa Mohamed Gawaza, namba zangu za simu 0718567689, nipo Tabata, Dar es Salaam. Email address yangu hiyo hapo mgawaza12@gmail.com. Gawaza Brain, Young Entrepreneur. Kwa wale ambao wananifollow kupitia YouTube, wananifollow kupitia Instagram, wanaweza kuniandikia jina hilo hapo Gawaza Brain, wakaniandikia DM kwa vitu mbalimbali au kuhusu maswali mbalimbali ambayo wana shida nayo, au kwa wale ambao ndio kwanza kabisa wanasikiza video hii, wasisahau kusubscribe kupitia YouTube channel yetu Gawaza Brain. Leo hii tunatengeneza karanga za mayai. Gawaza Brain, bakia hapa hapa ufahamu kipi cha kufanya. Cha kwanza kabisa iko hapo. Chambua kisha zinaziosha karanga zako. Sisi tulikuwa na karanga safi tulinunua kisha tukazichambua, na hapo unapoonyesha ni hatua ya kuchambua, tulikuwa tukichambua. Baada hapo utazianika zichuje maji kidogo, maanake baada ya kuziosha. Mimi nishaziosha karanga zangu kisha nikazitia kwenye chekecha hii hapa. Nikaziweka hapo zinachuja maji. Nakaa kidogo kama dakika ya 10, dakika 5 kama upo na haraka. Ni wewe mwenyewe. Ni hatua nzuri kwa sababu karanga zinakuwa zinabakia ni haina hata chembe ya utatizo. Kwa wale ambao watakuta wanazitoa maganda karanga zao, basi ndio hatua hii ya kufanya hapa. Unaweza ukazitoa maganda karanga zako, au kama mwenzangu mimi unapitupika zilivyo kama zilivyo, basi hapa utazichuja mpaka zitakapona zimekuwa kavu kabisa. Kwa hiyo kama hapo unavyoona ziko vizuri kabisa. Je, kipi kinafuata baada ya hiko? Ni hiki hapa. Sasa ni jinsi ya kuchanganya mchanganyiko wako. Kuna hatua nyingi sana ambazo zinahusika hapa. Hivi kwanza ni vitu ambavyo tutavitumia katika utengenezaji wa hizi karanga zetu. Kuna karanga safi, mafuta safi, unga wa ngano, sukari, chumvi, mayai na vijiko, jiko na vyombo. Na hizi mimi karanga zangu mimi hizi hapa. Hizi ndo karanga zangu ambazo nadili nazo. Inaitwa Gawaza Fresh Food Peanuts, au tunaweza kusema ingredient zake ni zile ambazo nimezitaja hapo mwanzo. Sasa twende tu katika kupika. Hatua ya kwanza, unaweka sukari robo. Ngoja nikutajie na vipimo kabisa ili ufahamu. Sukari robo, na baada ya kuweka sukari robo nitatia na chumvi kijiko kimoja, I think, yeah, of course kijiko kimoja hicho hapo nimeshatia. Nitamix chumvi na sukari mpaka zitakapochanganyika kabisa. Kwa hiyo hatua inayofuata hapo ni kumix sukari, hichi kidude nikitoa hicho. Nitamix sukari. Wadhamini wetu ndio hao hapo, Gawaza Fresh Food, na wadhamini wetu wazuri kabisa ambao wanatupa vitu vingi sana kuhusu mambo ya misosi misosi. Kuna mabagia, kuna vitu vingine, maandazi na vitu kama hivyo. Na baada ya kumix haya nitatia mayai yangu. Mayai nitatia leo matatu. Kama unataka karanga ziwe na mayai mengi basi unatia mayai manne, lakini ikizidi ni shida. Tia mayai wastani, unaweza kutia mawili, matatu, kama sisi tumetia mayai matatu tu leo, na yakawa yametosha kabisa katika kuchanganya. Kwa hiyo hii ni series ambazo mimi huwa nadili nazo na nafuata mtiririko huu. Huwa naanza sukari, kisha nafuata chumvi, kisha nafuata mayai na mix zote kwa pamoja. Mwingine wengi sana ni waona wengine kwa mujibu wa wenyewe wanaanza mayai, anatia unga wa ngano, baadaye anatia sukari, alafu chumvi. Sasa je, unga wa ngano ukizidi alafu mayai imekuwa nayo madogo inakuwaje? Kwa ni shida. Cha msingi sasa wewe anza sukari, kwa sababu sukari is maintained, yani ni constant, huwa haibadiliki. Chumvi ni constant. Ndio maana mimi naanza vitu constant, nikaanza sukari kisha nikatia chumvi, vyote ni constant, nikavimix. Baadaye nikatia mayai. Sasa nakuja kutia ngano, hata kama ngano yangu itakuwa imezidi, maana inaweza na uwezekano wa kuipunguza. Lakini sasa kwa wale ambao wanaanza ngano afu mkuta ngano imezidi, mayai yamekuwa madogo, sasa sijui utatia maji, sio utatia nini. Kwa hiyo ni issue ya kuwa makini kidogo. Utamix ngano yako hapo na yenyewe mpaka itakapokuwa imekamilika kabisa. Usitie maji, ukitia maji inakuwa rojo rojo jingi. Kwa hiyo hii yenyewe mayai matatu yale, ule uji wake unatosha kabisa kuchanganya ngano yako robo. Hii ngano ilikuwa ni robo, kwa hiyo yanatosha kabisa. Kwa hiyo baadaye itakuwa kama hivi. Kisha kuwa kama hivi sasa, chukua zile karanga zako zile ambazo ulishaziosha, ulishachuja maji kwenye kidude kama hicho hapo cha kuchujia maji. Hatua itakayofuata itatiwa humo, zitachanganywa. Kwa hiyo
Kuchanganya hizi karanga rahisi zaidi ukiwa umevaa mkono wako upo safi kwa kutumia mkono. Kwa cha msingi zitia karanga kisha acha kijiko sasa, tumia mkono, ila hakikisha mkono wako umeuosha, kwa sababu kazi za maabara tunazungumzia kitu cha kwanza ni safety food, chakula ambacho kinakuwa salama, yaani mlaji asidhurike na chochote kutokana na chakula chako. Kwa hiyo ndio maana mara nyingi sana huwa naelekeza unapotaka kufanya vitu kama hivi, unatakiwa uwe umevaa usafi, umevaa gloves zile, muda wa kuchanganya hizi nani unafuta na vitu vingine kama hivyo. Sasa tukutane namba 2, tutafahamu kipi na kipi kinajiri. Video kama hizi au masomo kama haya unaweza kuyapata ndani ya kitabu hicho hapo 7,000 tu. Karibu sana.